Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Kama kawaida, kwa majina yangu naitwa Mchungaji Jackson Komando. Niliwaambia kwamba kuna mafaili ambayo nayaandaa kwa ajili ya msanii wenu Diamond. Lakini naona mafaili tayari yameshakamilika. Ngoja kwanza hapa nile, alafu niweze kuwaletea hayo mafaili ambayo tayari nimeandaa kwa ajili ya msanii wenu huyu Diamond. Lengo la kuleta la kuja na kuleta masomo ama na mafundisho kama haya ni lengo kwamba watoto wa Mungu mtambue kile ambacho kinachoendelea. Baada hapa ya kula, subiri sasa nitafute sehemu ya kupaki ili kwamba niweze kuwaletea kile ambacho kinaendelea kwa msanii wenu huyu Diamond. Subiri kwanza nitafute eneo kwanza hapa la kupaki. Nitafute eneo la kupaki ili kwamba niweze kuwaletea taarifa za huyu msanii wenu. Kwa mambo mengi ambayo yanaendelea, ni mambo ya kutisha, ni mambo ya ajabu, ni mambo ya ajabu, lakini wana wa Mungu hawaelewi. Bado wenyewe wanaendelea kufuatilia vitu ambavyo yani kimsingi walikuwa hawahitaji kuvifuatilia, lakini wenyewe wanavifuatilia. Kwa hiyo hapa subiri nitafute eneo la kupaki ili kwamba niweze kuwaletea kile ambacho nimekiandaa na kile ambacho nimekiona juu ya msanii wenu Diamond. Kuna vitu ambavyo vinavyoendelea na viko wazi kabisa, vinahitaji ufunuo, vinahitaji tu macho ya kawaida ili kwamba uweze kuvitambua. Vinahitaji tu macho ya kawaida, sio mpaka ufunuo, sababu viko nini? Viko wazi, viko wazi kabisa. Namna hawa wasanii namna wanavyowapeleka nyinyi ambao mnawafuatilia kuzimu, namna wanavyowapeleka kuzimu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kutisha, ni vitu vya ajabu, mpaka unajiuliza kwamba hawa watu hawana akili gani? Mbona ni vitu viko wazi, lakini bado wenyewe wanavifuatilia. Ni vitu ambavyo viko wazi kabisa, yani haihitaji mtu kwamba mtu akufundishe kwamba huyu ase ni Freemason, unajua kabisa huyu ni Freemason. Lakini sasa afadhali sababu angekuwa Freemason basi ikaishia basi kwa alikuwa Freemason, lakini ni Freemason lakini bado anawatoa watu mashabiki kafara. Niwe kuambia kwamba sasa hawa wasanii kafara zao ni nyinyi mashabiki zao, nyinyi ndio kafara zao, lakini watu hawaelewi, watu hawaelewi. Ngoja hapa nitafute eneo kwanza la kupaki, ngoja nitafute eneo la kupaki, subiri nipaki hapa. Karibu sasa tuendelee sasa kumfuatilia hatua kwa hatua huyo msanii wenu. Kuna video ambazo nilikuwa tamani nilizirusha ama nilizipandisha kwenye channel yangu ya YouTube ambazo zamhusu huyu msanii wenu Diamond, lakini YouTube wamezifuta. Lakini sasa hapa nimeamua nitumie njia za panya, nimeamua nitumie njia za panya ili kuhakikisha kile ambacho nilikuwa nataka kukiwakilisha. Badala ya video nitakuwa naweka picha, badala ya video nitakuwa naweka picha, japo itakuwa haipo kwenye ubora ule ambao nilikuwa nimekusudia, hayatakuwa kwenye ubora ambao nilikuwa nimekusudia, lakini naamini ukinisikiliza kwa umakini Mungu anaweza akakubariki na akasema na wewe jambo. Kuna vitu ambavyo nataka niseme jua ni juu ya huyo msanii wenu Diamond, kuhusu nini? Kuhusu kazi ambayo alionayo nje ya kafara ambazo anazitoa. Kazi nyingine ambayo anayo, ni nini? Ni kuhamasisha ngono. Hii ndio kazi aliyonayo. Kama hizi pia ambazo unavyoziona hapa ambazo unazokuwekea, unaona kama hawa wadada namna wanini, namna walivyokaa hii mikao waliokaa unaiona ni mikao ambayo ya kuhamasisha ngono, ili kwamba vijana muendelee kujichua, ili muendelee kujichua na kuzimu iendelee kuwafunga. Kwa hiyo hii ndio kazi alionayo, kuhamasisha ni kuhamasisha ngono. Nje ya kafara alizonazo, kazi nyingine alionayo ni kuhamasisha ngono. Maana utakuta hata video zake nyingi yeye yako mambo ni mambo sana ya ngono, mambo ya ngono. Kuna kitu ambacho kingine nataka tuangalie, kwa kitu ambacho nataka tuangalie kuhusu tamasha ambayo alifanya Iringa, tamasha alifanya Iringa 2024. Ile tamasha hakika ilikuwa ni tamasha ya ajabu, ilikuwa tamasha ya ajabu ni sababu alijidhihirisha, yani alijifunua ye mwenyewe, yani na kwa vitu vingine vinahitaji ufunuo, lakini vingine havihitaji ufunuo. Yani ukiviangalia tu unavijua kwamba huyu mahali alipofikia ni mbali. Kwa mfano hapa kuna kwenye hii tamasha kwa vitu vichache ambavyo tuangalie kama vitano kwenye hii tamasha ya Iringa. Sema nikwambia video nitamani kukuwekea video lakini sitaweza kukuwekea video kwa sababu naogopa YouTube wasije akanifungia, YouTube wasije akanifungia. Kwa hiyo badala ya video nitakuwekea picha. Kuna picha, kuna nini? Kuna vitu vitano ambavyo nataka nikuletee juu ya ile tamasha ambayo alifanya Iringa, tamasha alifanya Iringa. Kitu cha kwanza ambacho tuangalie ambacho ni saini ya shetani, ni saini ya shetani kwenye ile tamasha ambayo alifanyia Iringa. Kitu cha kwanza ambacho tuangalie hapa ni nini? Alama ya 666 kwenye kile kitu ambacho kwa amekalia, alama ya 666. Nitaenda haraka ili kwamba nisikuchoshe. Alama ya 666 kama unavyoiona hapo, alama ya 666 iliyogeuzwa, alama ya 666 iliyogeuzwa kwenye ile tamasha ya Iringa. Kitu kingine, kitu cha pili ambacho ni saini ya shetani, ni saini ya shetani ni alama ya nyota, alama ya nyota. Unapoona alama ya nyota, alama ya nyota ni neno la fumbo, lakini unakuwa unamwakilisha nini? Unakuwa unamwakilisha shetani, kwa sababu kwa usiojua shetani, maandiko yanasema yeye alikuwa nini? Alikuwa ni nyota ya asubuhi, alikuwa ni nyota ya asubuhi. Kwa hiyo unapoona nyota kwenye nini, kwenye nembo zao wanakuwa wanamaanisha shetani. Kitu cha pili, kitu cha tatu ambacho tunaangalia hapa kwenye nini, kwenye hii tamasha ni alama nini? Ni alama ya dunia, alama ya dunia kwenye hii tamasha. Kwa nini kuna alama ya dunia? Wakiwa na maisha kwamba wenyewe ndio wamiliki wa dunia, wenyewe ndio wamiliki nini? Ndio wamiliki wa dunia, lakini wanajidanganya dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Neno la Mungu limesema hivyo, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Pia kitu cha nne ambacho tunataka kuangalia hapo ni alama ya msalaba. Huu msalaba sio msalaba nini? Sio msalaba ule ambao Yesu alibambwa msalabani, hapana. Huu msalaba ni msalaba wa kifrimaso, ndio maana unakuta una nini? Unakuta una pembe juu, kuna pembe ambayo imechongoka na pia pembeni pia kuna nini? Kuna pembe iliyochongoka. Kwa hiyo huu msalaba sio msalaba ule wa Bwana Yesu, hapana. Ni msalaba wa kifrimason ambao unaweza kuona hata hapa shingoni kwa Diamond ameuvaa huo msalaba. Diamond ameuvaa kama nini? Kama unavyoona, huu ni msalaba wa kifrimason. Ya tano kwenye ile tamasha, kitu cha tano kwenye ile tamasha, kitu cha tano kwenye ile tamasha ambayo alifanya Iringa, ni ile alama jicho tatu ambayo dada amekamata hapo, kama unavyoona huyu dada alivyo nini, alivyokamata hiyo alama ya jicho la tatu, alama ya jicho la tatu, sijui ni kipepeo, sijui ni nini, lakini hii ni alama ya jicho la tatu. Hicho ndio kitu cha tano kwenye hiyo tamasha ambayo aliyofanya ni waliofanya Iringa. Kwa ilikuwa tamasha ambayo ilikuwa inafunua ufrimasoni wake. Pia unaona hapa kuna nini, kuna sehemu ambapo unaona anachukua maji kwa tamasha, unaona kwa machupa mawili hapo kama unavyoona hapo machupa mawili, alafu anachukua maji kama unavyoona anawamwagia, anawamwagia. Hivi unajiuliza haya maji yalikuwa ni maji ya nini? Maji yalikuwa ni sidhani kwamba ilikuwa ni maji ya kawaida, sidhani kwamba ni maji ya kawaida. Kitu kingine ambacho anachojiuliza wale ambao waliomwagiwa hayo maji, wale waliomwagiwa hayo maji, ni kitu gani ambacho kiliwapata? Maana sio maji ya kawaida, unaweza kwamba ni maji ya kawaida, unaona amefichwa. Kwa hiyo hivyo tuangalie kitu kingine tena, tuangalie kitu kingine tena, kitu kingine tena. Kitu kingine kile ambacho nataka tuangalie ni juu ya tamasha pia ambayo alilofanya mkoa wa Lindi. Tamasha aliyofanya mkoa wa Lindi, hiyo ilikuwa tamasha ya hatari, ilikuwa tamasha ya hatari kwa sababu alijiweka kwenye jeneza 2000. Hiyo tamasha alifanya 2000, amefanya pia 2024, 2024 alijiweka kwenye jeneza, alijiweka kwenye jeneza. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo anayafunua kwamba watu wajue kwamba yeye ni nani. Na nimesema hapo mwanzo kwamba ni afadhali basi angekuwa Freemason tu basi ingetosha.
Lakini cha kusikitisha ni kwamba mashabiki zake ndio ambao wanatoa kafara. Na nimesema kwamba video kama hizi nazitengeneza kwa ajili ya wana wa Mungu ili kwamba waweze nini, waweze kuepuka, waweze kumwepuka, kwa sababu neno la Mungu limesema tusiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba yani Mungu hakumo ndani yake, na dunia ina pepo na tamaa zake, lakini yeye ashikaye mapenzi ya Mungu anadumu milele na hata milele. Kwa hiyo hii tamasha ni tamasha ambayo alifanya mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, sio Ruangwa, sio Ruangwa, wilaya gani? Sio Ruangwa. Hii tamasha ilikuwa tamasha ajabu. Ukiangalia kwanza hata mazingira namna ninavyoyaona haya mazingira haya, huu muonekano huu ni muonekano wa kuzimu. Huu ni muonekano wa kuzimu, sio muonekano wa duniani. Kwa hiyo wanaichukua kuzimu wanaileta duniani kwa mfumo huu. Kwa hiyo ukiangalia hapo, angata picha yake hii, picha ambayo anatoa macho, unaona macho yalivyobadilika kama ni kama zombie ama kama vampire. Kwa hiyo hii ni hali ambayo tayari anayo na inasikitisha kwa sababu I say vitu vyote ambavyo vitafuta ni hapa hapa duniani tu, wala akifa na viacha, lakini ile jehanamu ya milele sijui ataenda kumwambia nini, sijui ataenda kumwambia nini Mungu. Na wewe ambaye unaendelea kumfuatilia sijui utaenda kumwambia nini, sijui utaenda kumwambia nini Mungu. Kwa hiyo epuka sana, mwepuke sana huyu msanii, mwepuke sana huyu msanii. Hii tamasha ya Lindi ilikuwa ni tamasha ya aina yake. Unaona kama hivyo iko ndani ya jeneza namna hivyo. Huyu ambaye anamtembeza hapa, wanaomtembeza ni yeye, kama unavyoona picha hapa. Yuko ndani, ni yuko ndani ya jeneza. Na pia hizi picha kama za mazombi mazombi, picha za mazombi mazombi. Unaona kama mambo kama hayo. Kwa hiyo huyu msanii huyu sio wa kufuatiliwa. Huyu msanii sio wa kufuatiliwa. Kama unampenda Mungu kweli na kama una mpango kwamba Yesu akija mara ya pili aweze kuchukua, huyu sio msanii wa kufuatilia. Achana naye kabisa, achana naye kabisa. Pia tuangalie nyimbo kwa ufupi, tuangalie nyimbo kwa ufupi, tuangalie nyimbo kwa ufupi. Nyimbo ambayo tuende kuangalia haraka haraka, haraka sababu ya muda. Tuende kuangalia haraka haraka. Huu wimbo wa African Beauty ambao ametoa 2019. Huu wimbo ni wimbo ambao umejaa pia ushetani. Ukiangalia kwanza location yake walivyoitengeneza, wametengeneza kwa nini? Kwa muundo wa gamba la nyoka. Location yake wametengeneza kwa muundo wa gamba la nyoka. Lakini hapo kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka nikuonyeshe uviangalie. Hapa kuna tai, kuna dubu, alafu ukiangalia pia kuna mwanamke ambaye anatembea amecheza akiwa uchi. Tai huyo, tai ana maana yake, sio kwamba amemweka tu kwamba amemweka, hapana. Yaani tai, sifa ya tai, yeye anaona mbali. Sifa ya tai ni kuona mbali, hiyo ndio sifa ya tai, na kuruka pia mbali. Na ukiona hapa kuna sehemu pia kama vile amevaa mabawa ya tai, kama unavyoona hapo amevaa mabawa ya tai, alafu anaruka kama vile anaruka akiwa anamaanisha kwamba yeye anaona mbali na nini, na ana yuko juu kama tai, yuko juu kama tai. Hiyo ndio maana yake. Na dubu, tafasiri ya dubu kwamba yeye ni mtu mwenye nguvu, yeye ni mtu ni mwenye nguvu. Kama mnavyojua, dubu ni mnyama mwenye nguvu, dubu ni mnyama mwenye nguvu. Wimbo mwingine ambao tuangalie hapa, wimbo mwingine ambao tuangalie hapa ni wimbo huu wa Baba Lao, huu wa Baba Lao. Nadhani pia ameutoa 2019, nakumbuka kwani kipindi cha Corona 2019, 2019 ama 2020, asina kuweka vizuri kwa maana kwa kipindi cha Corona. Wimbo wa Baba Lao kuna kitu ambacho nataka tuangalie tu kiufupi. Jua ni jua ile location ambayo waliitoa, location ambayo wameitoa, muonekano background ya ile location. Unaweza kuangalia hapo kama ni wako kwenye machimbo ya madini. Hapana, sio machimbo ya madini. Huu ni muonekano wa kuzimu, na pia wanavyocheza, wanacheza mchezo kama vile ni mchezo wa mazombi, yani kama vile watu ambao wana nguvu, kama vile wana nguvu. Pia kwa kitu kingine ambacho tuangalie, hii michezo ambayo wanapenda kuicheza, hii michezo ni michezo ya kumdhihaki Mungu. Mwana wa Mungu sio kajaribu kuicheza. Hii ni michezo ambayo tunakuta wanainua macho juu, wanainua ni wanainua macho juu. Hii ni michezo ambayo ya kumdhihaki Mungu. Usijaribu kuicheza, usijaribu kucheza michezo, usijaribu kucheza michezo kama hiyo. Sio michezo mizuri, ni michezo ambayo ya kumdhihaki, ni kumdhihaki Mungu. Na unapoangalia, unavyoona, wanaangalia juu mbinguni, wanaangalia juu, ni wanaangalia juu mbinguni. Yaani michezo kama vile mataila, lakini hao wana maana, wana maana. Hiyo ni michezo ya kumdhihaki Mungu. Kwa na wewe ukicheza tu hivyo, maana unakuta katoto kadogo hata kajui maana yake, ama sio mtu mdogo, hata mtu mzima kuta na nini anacheza michezo kama hiyo hapo, kuinua macho juu, kuinua macho juu, si mchezo gani wanahitaji mimi sijui, lakini ni mchezo ya kumdhihaki Mungu. Usijaribu kufanya hivyo, usijaribu kufanya hivyo. Kwa leo nitaomba niishie hapo.
Nimeenda haraka haraka, nimeenda haraka haraka sababu ni sababu ya muda. Nimeenda haraka sababu ya muda, lakini kwa leo nitaomba niishie hapo. Siku nyingine tena Mungu akitupa kibali, nitakuja kuendelea kufunua yale ambayo yamejificha ambayo Mungu atanijalia kuja kuyasema. Kwa hiyo Mungu akinijalia nitaendelea kuja kusema. Nakusalimu kwa jina la Bwana. Shalom, shalom. Mungu aendelee kubariki, Mungu aendelee kukulinda. Siku nyingine tena. Amina, amina.